Mesdames et messieurs, bienvenue sur notre chaîne Bungi5, dans notre émission Bing Star. Devant vous, vous avez votre numéro 1 sur vos écrans, le numéro 1 dans vos films et le numéro 1 dans vos cœurs. C'est toujours moi, Michael Faraja MASS. Maintenant, je vais vous présenter notre invité du jour. Et nous allons avoir l'audace d'avoir la grande star, la dame de tous les temps, la personne qui fait briller l'Afrique, la personne qui fait toujours tout et qui montre qu'à Bukavu, il y a toujours du cinéma. Madame. Bonjour madame. Ouais. Mesdames et messieurs, elle s'appelle Madame Adeline Furaha B. Mais seulement, moi personnellement, je ne sais pas la B là-bas, ça veut dire quoi? Madame, qu'est-ce que ça veut dire B?
Bi, ça veut dire bakamata. En Swahili c'est kupokea.
Wow! Qui savait que Bakamare Amash, ça veut dire kupokea? Ça veut dire que tu es vraiment originaire d'Afrique. Tu es tout à fait africaine.
Wewe.
Et en te voyant t'habiller comme ça, tu t'habilles toujours en Afrique. Mais madame, une question. Uliza ulizo moya ya uchokozi. Ouais?
Auliza tu.
Mais kwa nini unavaa tu simple, unabakia simple? Gele nako iko simple, chain yako simple, ukiangalia unipata Afrika tu.
Mimi navaa simple kwa sababu niko msanii na siwezi vala sawa na wengine. Navaa jinsi najisikia kwa sababu niko msanii kawaida tu.
Wow! Madame Furaha Bakamare. Voilà, c'est ça, c'est ça.
Oui.
Ouais. Donc, Furaha Bakamare, toi tu t'habilles simplement parce que tu veux approcher ton public et tu veux que le public ne te crée pas. Haupendi public ikuogope, hein. Kwa public sio complexe.
Ndio.
Ya maana niulize wengine ulizo kuchini.
Uliza.
Tayari umeshaolewa?
Ndio, nishaolewa.
Wow. Unaona watoto wangapi?
Niko watoto wawili.
Na wewe kama sana mume mmoja tu au na wanaume wawili hao?
Mmoja tu.
Wow, Madame Furaha Bakamare iko na mke mume mmoja, watoto wawili. Sasa kivipi unachanga sanaa na unyumba?
Sana na unyumba siuchange nikiwa huku kumaishara niko simu yake. Na nikifika kunyumba nakuwa mwanamke, mama.
Ah, unasema maisha hivi, maana natumana unatumika ndani ya kundi ya maisha.
Ndio. Ndio.
Una manager?
Ndio, tuna manager.
Anaitwaje manager?
Abbas Binge.
Wow, Abbas Bingi. Tayari nimeshasikia kwanza kwa maneno ya watu wamesema kwa ajili yako wewe Furaha na huyo manager wako Abbas Bingi. Je, kuna tofauti, kuna maproblem?
Wapi, hakuna hata problem.
Lakini
Ye ni bonge la manager.
bonge la manager.
Oui.
Wow! À ce moment, j'étais en train de dire ma Bat Bing, c'était ça le manager.
Oui.
Bat Bing partout où tu es. Laisse-moi le dire un peu en anglais parce que je crois que c'est un anglais, un anglophone.
Oui.
Ouais. Bat Bingi, wherever you are, whatever you do, remember, big up for you. C'est ça.
Big up.
Big up. Wow. Niulize ngine ulizo.
Uliza.
Nimesikia eti kuko kazi unatumika hapo.
Ndio.
Sasa unatumika kazi gani?
Tuko mtournage ya court métrage deuxième partie jina Vie d'entrailles.
What? Vida and five. Vida and five, vida ni lugha ya Kimombo hiyo.
Ndio.
Wow.
Ni Kiswahili ni unyumba nakosa uzazi.
Unyumba unakosa uzazi. Ina maana uzae hapo.
Ndio. Ndio pale sizai kabisa.
Uzai.
Sizai ndani ya movie.
Ina maana unaweza fanya vitu fulani fulani vyenye sivyo vya kawaida ndani ya maisha yako.
Ndio, ndio vile sanaa inatupeleka.
Ina maana kama uko sana unafanya haki sana.
Wewe.
Big up. Encore une fois de plus, mesdames et messieurs, vous avez devant vous la dame qui fait briller l'Afrique. Ouais, c'était ça. Tu sais, Madame Furaha, kila siku ananiulizaka. Tunaona kama movie siku zote Madame Furaha ni kwa idea washabiki wangu watakuona siku moja live.
Njo mimi hapa kabisa wananipata live bila chenga.
Hakupati. Live. Tuulize kwanza kidogo. Unapenda nini kutumia kama chakula?
Kama chakula ya. Napenda matembela, sambaza.
Matembele. Wow. Ina maana maki wewe unakula Kiafrika, unavaa Kiafrika, unakula Kiafrika.
Ndio.
Na ndio maana urembo wako eh? Ngozi yako haijabadili, unabaki Mwafrika.
Ndio kabisa.
Wow. Nikuulize ngine ulizo. Sasa inakufikia gisi uangali mdogo sana kupita njiani kupendewa na wengine watu. Maana watu wanaona mtu kwenye kirauli kwenye TV wakakupenda wakavutiwa na wewe kisha wakakutafuta wakakupata. Unawaambia
Unajua kwanza kawaida ya kila mwanamke ni kupendwa.
Lakini mwanamke anajizuia sababu mimi ni mama, napaswa jizuia. Nikikuwa kazini hata nikipendwa najizuia. Mimi ni mke wa mtu tayari.
Nasikia ni mke wa busara, sio mke wa hekima. Yaani unajizuilisha kufanya vitu vimoja vimoja ambavyo visivyopendeza.
Ndio.
Yeah. So, unaweza tuambia kitu moja kwa maneno yako ya tunasikia una maneno ya busara, kwa maneno yako ya hekima ukamweleza bwana wako. Mwana ni nani bwana wako?
Hivi kashi.
Yves Kahasha. Wow. À ce moment, mesdames et messieurs, Yves Kahasha partout, tu es big up d'avoir une femme comme Furaha Bakamare, Furaha B, Adeline Furaha. Bah, big up à toi aussi, madame.
Okay,
Madame, une question aussi. Bon, presque une parmi les dernières questions. Inakufikiaje kama uko ndani ya unyumba kisha bwanako kakukwaza, ijapokuwa kuko mwingine mtu alikuona ukatembea kakuchoa na wewe, sasa au hujamueleza, ona nichoka na kuchoka, nitaenda kwa mwingine.
wapi? Unao watu wakiwa fasi moya wanakwazana na wanakosoa.
Yeah.
Haiko asije walikwaza niende kwa mwingine, hapana, pale nishafika.
Ushafika tayari, wewe umesit down.
Ndio.
So acha kwanza ukamweleze kwanza, tukakupatia nafasi mweleze kwa maneno ya busara, kwa maneno ya hekima. C'est que les Français disent les paroles d'amour et romantiques dans les foyers. Tu peux lui dire quelque chose?
Oui. Nafurahi kunipatia kauli kumwelezea mume wangu neno moya. Vraiment nampenda sana. Na mimi nashukuru kwa yote kwa nifanyia, kuona kisa alinitikia niingie ndani ya kundi Maishara, nikuwe cinéaste. Vraiment nasikia kumshukuru na nampenda sana.
Wow.
Sina zaidi tena.
Inamaanisha ni uongo ya watu wanasema kama mke wa mtu hapaswi kucheza filamu. Inamaanisha ni uongo.
Niongo mtupu.
Sawa. Nashukuru sana kwa heri mamangu.
Kwa heri baba.
Mesdames et messieurs, maintenant vous venez de suivre, c'est la fin de notre émission avec notre invité du jour, Adeline Furaha B. Donc vous avez compris que les B là-bas ça veut dire Bakamare en Swahili, ça veut dire kupewa. Inamaanisha yeye kapata shabiki wake vitu vizuri vizuri, vitu vitamu. Unataka mfuata, bonyeza kwenye Bungi5, comment, like and share. Together.
Love you baby, oh yeah. Love you forever, forever. I promise you, yeah girl. Naishi nawe, yeah girl. Nabaki nawe. I promise you, yeah girl. Nakufa nawe, yeah girl. Nazikwa nawe. Yeah. My manager, Abati B,